Okay, karibu katika mwendelezo wa tutorial zetu kutoka hapa Maimary Pro Channel. Kwa hiyo leo tutajifunza jinsi gani unaweza ukatengeneza business card kupitia Adobe Photoshop. Kwa hiyo fungua Adobe Photoshop yako. Baada ya hapo create a new project ambayo ni file new, uta create a new project, utaipa tu jina lolote, maybe bcard. And then hakikisha upo kwenye custom, utaweka width 1050, height yake itakuwa ni 600, resolution 300, then uta okay. Maana hii itakuwa ndo size ya business card yako. Baada ya hapo, leo tutatumia shape tools yetu kwa ajili ya kucreate business card yetu. Kwa tutatumia rectangle tools. Hakikisha unachora rectangle tools yako kama hivyo. Baada ya kuchora utaona kwamba kwenye layer kumeingia layer mpya ambayo ni ya rectangle 1. Baada ya hapo, baada ya kuiselect rectangle 1, utabonyeza Control na T katika keyboard yako, Control plus T, ambayo hii itakupa option ya kuirotate hii shape yako. Kwa hiyo utairotate kama hivyo. Baada ya kwamba umeirotate, hakikisha inakuwa smooth kama hivyo ambavyo wewe mwenyewe umependekeza hiyo. Baada ya hapo nitaingiza picha ambayo nitachagua tu picha yoyote, maybe ni hii. Njia za kufungua picha ziko nyingi sana, lakini nitatumia hii ya open with. Kwa hiyo itafunguka. Baada ya kufunguka, nitaidrag, nitakuja nayo kwenye kazi zangu kama hivyo. Baada ya kuingia nayo kama hivyo, ninachotakiwa kufanya sasa, nitaichukua layer yangu ya picha nitaishusha chini, ambayo itakuwa ni iko chini ya rectangle 1. Baada ya hapo nitatumia pen tools kwa ajili ya kucut. Unaweza ukatumia tools nyingi tu kwenye Adobe Photoshop kwa ajili ya kukatia, lakini leo nimependezeshwa zaidi ya kutumia pen tools ambayo nitakata kwa mfumo kama huu ambao umeona. Baada ya hapo uta make selection. Uki make selection, hakikisha umechagua layer yako ambayo ni ya ile picha yako. Hapo utabonyeza button delete kwenye keyboard yako. Kwa hiyo utakuwa ume delete ile picha yako. Utabonyeza Control D kwenye keyboard yako au utaingia kwenye select alafu utachagua deselect kwa ajili ya kuondoa selection yako. Baada ya hapo utachora tools nyingine ambayo ni shape nyingine. Utachora hapo shape nyingine ambayo itaonekana kama hivyo. Baada ya hapo shape yako utabonyeza kama mwanzo, ambapo utachukua control na plus, control na T kwa ajili ya ku make shape yako iwe rotated. Utai rotate something like hii. Kwa hiyo baada ya hapo itakuwa inaonekana ni good. Okay. Kwa hiyo na hii utaichukua utaishusha chini ya picha yako. Hakikisha kwamba ume apply kwenye selected area ambayo umeiweka, utaishusha chini ya picha yako, itakuwa kama hivyo. Baada ya hapo utakuwa ume create for somehow jinsi gani itaonekana kadi yako. Unaweza ukatengeneza rangi ya rectangle yako ya mwanzo ambayo utaingia kwenye shape zako, then utachagua rangi yote ambayo wewe mwenyewe upendezwa nayo. Kwa hiyo kama hapa mimi nachagua tu rangi ambayo nahisi itakuwa ni iko imependezwa nayo kama hivyo. Baada ya hapo nitaingia na kwenye rectangle yangu hii pia nitachagua color ambayo maybe nimependezwa nayo kama hivyo, kama hivyo. Kama bado utaingia kwenye nini, utachagua tu color ambayo maybe itakuwa ni good na hisi itakuwa ni good kama hivyo, yep, kama hivyo, afu itakuwa kitu kama hicho hapo. Then baada ya hapo hii utaitengeneza, unaweza ukaitengenezea stroke ili ipendeze zaidi. Kwa utaingia kwenye utai double click au utatengeneza blending option ya ile kwenye picha yako. Baada ya hapo utaingia kwenye stroke, utatengeneza stroke yako hapo ambayo maybe utaipa ni 4 ili ionekane iko good kama hivyo. Baada ya hapo unaweza na hii ukaitengenezea stroke pia ili ionekane iko good. Kwa hiyo na hii pia utaitengenezea kitu ambacho kinaitwa stroke, color ambayo ni hii nimeitengeneza hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaikopi hapa color yetu kama hivi. Baada ya hapo tukaiweka ambayo ni 4 ili ziende ionekane zimeingiliana kama hivyo. Okay. Baada ya hapo Unaweza ukatumia rula yako. Kama rula yako utakuwa huioni kwenye Adobe Photoshop yako, utaingia kwenye view, utatick ruler. Kwa hiyo ukiuntick itaondoka, ukitiki itaonekana ruler. Kwa hiyo utachukua ili uweze kuweka vizuri maneno yasiingiliane na shape zako. Hapa utachukua text tools yako ambayo utakuja nayo kama hivi, na hapa utaandika company name, company yoyote ambayo unataka kudeal nayo ambayo ni ya ile kadi yako. Kama mimi nitatumia Maimary Pro Company, kwa Maimary Pro nitachukua hati zangu ambazo kwa kuweka, kama utakuwa hauna unaweza ukadownload ukaingia tu kwenye Google au kwenye Dafont ukadownload hizi fonti zinaitwa browsers, kama unavyoiona zinaitwa browsers. Okay, baada ya hapo kama hivyo baada ya hapo no, unaweza ukaiweka iwe ni center kama hivyo something. Okay, baada ya hapo unaweza ukaja na text tools yako nyingine ambayo itabeba name pamoja na position, ambayo name yake maybe ni Maimara TZ 08 kama hivyo, afu position yake ni senior designer. Hapo hauoni kwa sababu hati nimeziweka za ziko font zake ni iko very big, kwa hiyo unaweza ukazipunguza kama hivyo. Then mimi nachagua hii ni CA1 ambao unaweza ukaidownload pia kupitia kwenye Google au kwenye Dafont unaweza ukaingia ukaweza kudownload kama hivyo. Then baada ya hapo hii unaweza ukaipa kidogo font ambazo ni kubwa kidogo, na hizi unaweza ukazipunguza ili iendelee kupendeza zaidi kama hivyo. Then hii unaweza ukaichukua ukaingia kwenye paragraph. Kama hauna paragraph utaingia kwenye window, uta tick paragraph, itaonekana, itatokea. Then utachagua kitu kama hiki hapa kwa ajili ya kufanya kama imekuwa bolded. Okay. Baada ya hapo inaonekana kama hivyo. Baada ya hapo utachukua mstari wako ambao utachora. Kama hutaki kuchora unaweza kutumia pen tools kwa ajili ya kuchora. Kwa hiyo utaweka hapo, alafu hakikisha umebonyeza shift kwa ajili ya kuchora mstari wako ukae vizuri. Kama hujabonyeza shift utatokea kama hivyo. Then ili ukae, manake upige mstari ambao uko umenyoka, utakao ubonyeze shift. Then utaenda kwenye brush zako kwa ajili ya mimi nimechagua hard, hata iwe maybe iwe 8, unaweza ukachagua yoyote ukubwa wake, afu rangi yake unaweza ukachagua yoyote, maybe mimi nitachagua hii. No, nitaingia hapa kwenye forward color, nitachagua rangi hii, then utakuja utaichora. Kabla ya kuichora kisha ume create new layer, kwa utakuja utaichora hapa ambao ni stroke path, pencil utaondoa, utachagua ni brush, utaweka kitu kama hiko. Kama imeonekana big, utapunguza size ya brush yako ambayo utaenda kwenye brush size, maybe utaweka maybe ni 4, utaweka ni 4, alafu utakuja zako kwenye pen tools yako utachora brush yako ambayo itaonekana kama hivyo. Okay. Baada ya kumaliza kuchora kitu kama hicho, then hapo ndo utatengeneza kama ni contact za yule ama yule mfanyakazi. Kama ni contact, kwa hiyo unaweza ukachagua tu contact yoyote ambayo ni simu, message pamoja na location na address ambayo anaweza kupatikana. Kwa hiyo unaweza ukachagua tu simu ukaiweka, hakikisha kwamba ume create new layer ukaweka hapo. Hakikisha ili unachora vizuri umbo lako umebonyeza shift. Kwa utabonyeza shift utachora kitu kama iko hapo ambao ni simu. Kama haionekani vizuri, unaweza ukafuta ukachagua simu nyingine. Kwa sasa tuchague simu nyingine, tutachagua simu nyingine ambayo itaonekana vizuri zaidi kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo acha nichague hii. Na unabonyeza shift unachora kitu kama iko hapo, afu utachukua na umbo jingine ambalo ni umbo la message. Kwa unaweza ukachukua umbo jingine la message, message yako hiyo hapo, utaichukua, utabonyeza shift kwa ajili ya kuchora smooth, utaweka kama hivyo.
Lakini baada ya hapo utatengeneza umbo la location, ambalo umbo la location tumesema kwamba ile umbo la location unalitengeneza mwenyewe. Manake kwanza utachagua tools shape hiyo hapo, utachora kama hivi. Baada ya kuichora, hakikisha hii shape yako unairotate, maanake ina flip vertical. Kwa hiyo utaingia kwenye edit, transform, utachagua vertical na itakuwa juu chini kama ilivyo shape ya location. Baada ya hapo, acha zionekane vizuri. Baada ya hapo utachagua shape nyingine kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo utakuja nayo kama hivyo hapa juu yake, hakikisha unachagua mpya. Kwa hiyo zote tumezitengeneza kama ni moja. Oh. Okay, no problem. Baada ya hapo hakikisha kwamba unatengeneza kitu kipya kama hivyo ambacho kitakuja kikate hapo. Kwa hiyo hakikisha unakipa rangi nyingine, maybe rangi nyeupe kama hivyo. Okay, kinakata kama hivyo. Kama background yako itabakia kuwa nyeupe, hapo tu inatosha, tayari tumetengeneza location symbol. Then utakuja na text zako. Text ya kwanza ambayo itakuwa ni hapa, itakuwa ina namba za simu ambazo ni kwa ajili ya calling. Kwa hiyo utaziweka, maybe itakuwa ni 255 773 78 17 09, namba za kwanza ambazo hautaziona kwa sababu ziko very big. Unaweza ukazipunguza font zako ukadili nazo kama hivyo. Then baada ya kutengeneza kitu kama hicho, ukatengeneza namba nyingine ambazo zipo kwa ajili ya text ambazo maybe ni 255. Hii ni Tanzania code 625, any namba ambayo yule employee wako atakuwa anayo, 69 maybe 67 36. Hiyo ni namba ambayo maybe unaweza ikawa anaitumia employee wako. Alafu na location unaweza ukaandika tu popote, maybe location Zanzibar, location maybe ni Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Okay, kitu kama hiko kwamba anapatikana Zanzibar, no, maybe ni location ni Fuoni Zanzibar, kitu kama hiko. Then baada ya hapo tayari utakuwa umecreate kitu ambacho kiko ni kizuri. Baada ya hapo kwamba tayari umejiridhisha na creativity yako, unachotakiwa kufanya hapo, unaweza tu ukaongeza vitu ambavyo vinaweza vikafanya kazi yako ikavutia zaidi. Unaweza ukazisogeza kama hivi, unaisogeza juu kidogo, na hiki ukavuta kidogo, then ukavuta na nini yako hii, ukavuta na mtu wako wa kwanza huyu ambao namba ya kwanza, ukaivuta namba yako ya pili, ukaivuta na namba yako ya tatu. And then na hii symbol ukaivuta kama hii shape yako ukaivuta kama hivi. Then ukaongeza kitu, maybe unataka kuongeza kitu ukaongeza kwa ajili ya kufanya kazi yako ipendeze zaidi, kitu kama hiko. Ukatengeneza cha kwanza, then ukatengeneza cha pili, kitu kama hiko. No, acha tu tukiduplicate hichi hichi. Kwa hiyo utapobonyeza Control J, utabonyeza tena Control J, tayari ushatengeneza shape tatu this ambazo ziko zina same size kama hiko, na kitu kingine maybe kiko kama hiko. Then baada ya hapo kitu kama hiko unakitengeneza kama hivi, unakimake kiwe kinapendeza zaidi. Maybe hapa unaweza uka create as a group. Kwa hiyo wakati wa kuselect ukaselect as a group, ukadeal navyo vote vitatu kama hivyo. Then unaweza ukachange rangi maybe kimoja kati ya vile kwenye group yako, ukachange kimoja rangi, ukatengeneza rangi ambayo inaweza ikawa iko ni tofauti. Nasema unaweza ukatengeneza rangi ambayo iko ni Tofauti right, kama hivyo, maybe kama hivyo, ikawa kitu kama hiko. Then ukatengeneza ukaweka maybe kama kuna kauli mbiu ya kampani au kuna kitu chochote ambacho maybe mimi nitatumia tu let us work hard, kitu kama hivyo. Then ukatengeneza muonekano ambao utakuwa mzuri kama hivyo. Unaweza ukaondoa hii ni big, ukaiondoa kama hivi ikaonekana very soft kama hivyo, ikaonekana very soft. Acha hii niondoe na kuiedit peke yake kitu kama hiko. Okay, kama inavyoonekana hapo tayari usha create business card ambayo itakuwa ni iko very fantastic sana. Then unaweza tu ukaingiza kivuli kwenye jina la kampani yako ili kionekane poa zaidi kama hivyo. Kama bado hujaridhia mwenyewe unaongeza kidogo, unacheza nacho kile kivuli ili uone kiasi gani kimeingia au kimefanya kitu kama hivyo. Unadili nacho kama hivyo, somehow itakuwa kimeingia. Okay, then una okay. Hapo tayari kazi yako ipo kwa ajili ya kusave. Okay, utasave kazi yako, itakuwa iko imetokea kama hivyo. Kwa hiyo tutasave kazi yetu kwenye desktop ambayo itakuwa ni kwenye picture ambayo ni PNG kama hivyo. Na kazi yetu itakuwa imemaliza kama hivyo, itaonekana iko kama hivi. Hii ndio kazi yetu ambayo tumecreate.